Leo tarehe 27 kumekuwa na zoezi kubwa la ugawaji mitungi ya gesi takriban 1500 katika jiji la Arusha. Naomba nichukue fursa hii nimpongeze sana mbunge wa jimbo hili ndugu yangu Mrisho Gambo kwa kufanya uratibu kwa kushirikiana na Oryx Energy kuhakikisha wanapata mitungi hii kwa ajili ya kuwagawia wananchi. Tukumbuke kwamba ajenda ya nishati safi ya kupikia ni ajenda ambayo imesimamiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo lengo lake kubwa ni kwamba kuwaona Watanzania wanahama kutoka katika matumizi ya kuni na mkaa kwenda katika nishati safi ya kupikia. Na hili leo zoezi la leo lilifanyika ni moja ya utekelezaji wa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikiwa waziri mwenye dhamana ya upande wa mazingira, nimefarijika sana na zoezi hili letu la leo, na niwaombe makampuni mengine waendelee kufanya utaratibu kama huu kwa lengo la kuhakikisha Watanzania wanahama katika nishati chafu waende katika nishati safi ya kupikia, ambayo ni jambo kubwa sana. Lakini kubwa pia niwapongeze sana wenzetu wa Oryx Energy ambao wamekuwa wakifanya kazi hii takriban wameshagawa mitungi karibuni 32,000. Ni kazi kubwa, na tuwaombe wengine waige mfano huu kwa lengo kwamba tuwasaidie Watanzania waweze kupata nishati safi ya kupikia, kwa sababu inasaidia katika kupambana na athari za kimazingira, hilo moja, lakini kuwakinga watu dhidi ya magonjwa yanayohusiana na mambo ya upumuaji. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana zoezi letu la leo.
Ni meneja wa miradi hii ya nishati safi ya kupikia kwa Oryx Energy Tanzania. Leo hii tupo Arusha kwa ajili ya kutoa support kwa wananchi wa Arusha kwenye kuhamia kutoka nishati chafu kwenye nishati safi. Huu ni mwendelezo tu. Tumeshafanya nchi nzima na tuendelea kufanya nchi nzima tena kwa sehemu mbalimbali. Tunafurahi leo hii tumefanya ubia na Mheshimiwa mbunge wa Arusha ambaye pia yeye amechangia kununua mitungi na sisi tumempa mingine bure. Hii ni initiative ya watu wote. Hii ni jitihada ya watu wote, sio kampuni peke yake. Oryx tunatoa mitungi mingi sana. Mpaka sasa hivi, mpaka tarehe ya leo tushatoa mitungi zaidi ya 32,000. Lakini ni ngumu kutoa kwa kila mmoja. Kwa hiyo tunapopata wabia wengine, partners wengine, ni nafasi yetu kubwa sana kuweza kufikia jamii nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo nashukuru, nafurahi leo kuwa Arusha hapa na tunapongeza wananchi wa Arusha kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mkutano huu, na tunawasihi watu wengi sana na tunaomba wawe mabalozi kwamba kila familia Tanzania ina jumla ya nyumba zaidi ya milioni 4, lakini ambazo zinatumia gesi ni chache sana. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu sana, 5% tu wa Tanzania wanatumia gesi. Kwa hiyo tungependa kuona kila nyumba iwe walau na mtungi mmoja wa kampuni yote ya gesi, na hii ndio itasababisha ile jitihada kubwa ya nchi kubadilika kutoka kwenye nishati safi kwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Asanteni sana.
Unafikiri kwa nini mwitikio?
Tunahamasisha watu wengi leo hawajatumia gesi.
Kwa nini unafikiri?
Tunasema hivi kwa sababu imejengeka kama tamaduni ya Watanzania kwamba mtu anaona labda kupikia kwa kuni, mkaa, chakula kinaiva haraka. Kwa hiyo pamoja na tunatoa elimu nyingi sana, si kwamba watu hawana uwezo wote, watu wana uwezo, lakini bado mtu anatumia kuni na mkaa. Kwa hiyo tungependa tukianza na mijini, kusiwe mtu anatumia kuni au mkaa mijini. Baadaye taratibu tutaenda kwenye kila kijiji. Kampuni kama Oryx sisi sasa hivi tuna mkakati wa kila kijiji walau kuwe kuna wasambazaji wa gesi, na kila kijiji walau kuna watumiaji wa gesi. Kwa hiyo ni jitihada ya nchi nzima. Kwa hiyo watu wasione kwamba gesi ni gharama nini. Gharama ya maisha, gharama ya afya ni kubwa kuliko gharama ya mtungi mdogo wa gesi.